Swala kubwa, kazi yetu sisi tunasimamia sheria. Unaposimamia sheria, kitu cha kwanza lazima sisi wenyewe tutii sheria. Kwa hiyo hata wanasiasa huwa nawaambia jambo la msingi, sheria zipo, ufuate sheria. Siasa fanya sheria, siasa sawa sawa kwa mujibu wa sheria. Ukienda tofauti na sheria inavyosema, wewe mwanasiasa utakumbana na wanaosimamia sheria. Na mimi sitakuwa sipendi gombana na mwanasiasa anayevunja sheria, kwa sababu unataka kugombana na polisi ya nini? Wewe sheria ndio imetamka kuwepo na siasa, fanya siasa kutokana na sheria. Ukienda nje ya sheria tutakumbana, kwa sababu ndio wajibu wangu kuhakikisha kwamba swala la utii wa sheria bila shuruti ni jambo la msingi. Lakini niseme tu tunakwenda vizuri, naona wako wanafurahia, lakini unajua wanasiasa tena, naweza leo akafurahia, kesho akageuka. Lakini swala la msingi, kama unageuka unakwenda kinyume cha sheria, mimi sina namna nyingine, nitakushughulikia tu kwa mujibu wa sheria. Lakini tunavyokwenda, namshukuru sana Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, naona tunakwenda vizuri, na wanasiasa wanakwenda vizuri. Wapo wachache unasikia tena wanakengeuka kwenye mitandao, kwenye nini, lakini na kwenye mitandao ukiyatumia vibaya, mwisho wa siku sheria ipo na imetungwa na wabunge, zitakupeleka mahakamani kwa mujibu wa sheria na mahakama itachukua.